Karibu sana mtu wa Mungu mahali popote pale ulipo. Leo ni siku nyingine nzuri. Majira na masaa haya tunakutana tena na mtumishi wa Mungu hapa. Mtumishi Steven Majaliwa, mtumishi wa Bwana, na nafikiri ulifuatilia siku ya jana, kuna sehemu ambayo tulikuwa tumeanza ya mazungumzo kidogo juu ya mafundisho, juu ya imani yetu Kristo, lakini pia kwa ufafanuzi zaidi, kwa sababu wako watu ambao pia wanachanganya au kwa kutokuelewa wanashindwa kuelewa zaidi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuta vinawapoteza watu, vinawapeleka kwenye imani zingine kwa sababu ya kutokuelewa. Kwa hiyo tuko na mtumishi wa Mungu hapa, atatuweka sawa zaidi. Bwana asifiwe mtumishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nina za uzima.
Tunamshukuru Mungu.
Unaendeleaje baba?
Tunamuona Mungu akitutunza, tunaendelea na huduma.
Amen. Amen.
Leo siku ya pili ya mkutano.
Amen.
Na tunaendelea kuwakaribisha watu wote kwenye viwanja vya Tabata hapa Dar es Salaam. Tunaendelea na mkutano wa Injili ambao unafanyika kanisa la Victorious. Ukifika Tabata Bima madukani. Ukishuka tu hapo unakutana na mkutano. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, anaendelea kutupa afya. Na tunamshukuru Mungu tumempokea kaka yetu ambaye ametokea Kigoma. Ameshuka hapo airport, tumetoka kumpokea na yeye amefika salama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu ambaye ndo amefungua lango la wokovu kwenye familia yetu.
Amina, amina. Sawa.
Yes. Anaitwa Frank Majaliwa. Na yeye nafikiri baadaye atapata nafasi watazamaji pia waweze kumuona, kwa sababu aliwahi kupita hapa kaka yangu anaitwa Siraji.
Siraji.
Siraji Maulidi Majaliwa ambaye alipotea siku 10, nafikiri watazamaji wanafahamu.
Sawa. Ndio.
Ya, sasa yupo kaka yetu ambaye ndo alifungua lango la wokovu huu ambao tumeupokea kupitia Yesu Kristo.
Sawa.
Baada ya kufungua lango akaokoka. Nakumbuka kabla mimi sijaokoka, siku moja tunafanya tambiko la mizimu, kwa sababu si ilikuwa kila mwaka lazima tufanye tambiko pale nyumbani. Nakumbuka mizimu ilipanda kwa huyu Siraji, yule kaka yule Siraji.
Sawa.
Nikasema huyu Mujidi, alikuwa anaitwa Mujidi jina kabla ya kuokoka.
Sawa.
Kwa sababu mimi nilikuwa naitwa Rajabu Maulidi Majaliwa, yeye alikuwa anaitwa Mujidi Maulidi Majaliwa, yule alikuwa anaitwa Siraji Maulidi Majaliwa na wengine.
Sawa.
Kwa sababu tulikuwa watoto 6 tu, lakini ameshafariki mmoja. Kwa jumla walikuwa 13, wakafariki 8. Tulikuwa tumebaki 6 sasa, na huyu mmoja tena amefariki. Tukiwa sisi ndio tunaelekea kwenye wokovu. Ya, kwa tumebaki 5. Sasa mizimu, nataka nitoe ushuhuda huu kwa sababu ni muhimu sana mtu aweze kuelewa.
Ndio. Okay.
Unajua tumekuwa tukijifunza masomo juu ya malango. Ya, kuna malango. Tunaposema malango kwenye maisha ya kawaida, lango maana yake ni mlango wa kupitia. Yaani kuvuka ili kwenda maeneo fulani. Sasa kuna malango katika miongoni mwa aina za malango kuna lango la uzaliwa wa kwanza. Ya, sasa lango la uzaliwa wa kwanza unaweza kuwa uzaliwa wa kwanza kwenye familia kama mzaliwa wa kimwili, yule mtoto wa kwanza. Awe ni wa kike au wa kiume. Kama ni wa kike ndo alitangulia, tunasema ni lango la uzaliwa wa kwanza kwenye familia nzima, wakiwemo wavulana na wasichana. Lakini kama ni wa kiume, tunasema huyu ni lango la uzaliwa wa kwanza kwa wanaume.
Sawa.
Si unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Lakini hii ni kimwili. Kiroho, tukija kiroho, mtu anapookoka kwenye familia ambayo haijaokoka, huyo huwa anafanyika lango.
Sawa.
Kwamba huyu ndo amefanyika lango la kuvuta wengine waje wapite hapa. Lakini pia kuna lango la uzaliwa wa kwanza kwenye uchumi. Unaweza kuta kwenye familia mtu mmoja tu akafanikiwa. Vijana wanasema kutoboa kwenye maisha.
Ndio.
Huyu akifanikiwa kutoboa tunasema ni lango la uzaliwa wa kiuchumi.
Sawa.
Lakini kuna lango la uzaliwa wa kwanza kielimu. Nashangaa watu wengine wanaishia la 4 tu, wengine wanaishia la 7, wengine wanaishia form 4. Hawafanikiwi kwenda mbali zaidi.
Ndio.
Hata akifika eneo fulani hata kupata kazi inakuwa ni shida. Sasa yule aliyefanikiwa akapata na mafanikio kwenye elimu, akaenda hata shule ya elimu ya juu au akaenda vyuo, akafanikiwa kupata ajira, huu tunasema pia ni lango kwenye swala la elimu.
Yes.
Mfano mimi kwenye familia yetu nilifanikiwa kusoma na nikafanikiwa kuajiriwa na serikali, japo nimekuja kuacha kwa sababu ya utumishi wa Mungu.
Sawa.
Nilikuwa mwalimu, nimepita afya, nimesoma short course, baadaye nikaenda education, nikasoma 2 years, baadaye nikaajiriwa na serikali. Lakini baada ya kuniita Mungu, kwa sababu aliniita nikiwa niko chuo, baada sasa wito kukolea, na Mungu akawa ananipiga ananiambia sasa wakati wa kutumikia serikali umeisha, mtumikie Mungu. Ndipo nilipoamua kuacha kazi. Nimeacha kazi rasmi, sasa hivi namtumikia Mungu. Lakini ilifanyika kuwa lango kwenye eneo la elimu. Kwa hiyo huyu alikuwa amefanyika lango kwenye eneo la kiroho, lakini pia uzaliwa wa kwanza kwa watoto wa kiume, kwa sababu wa kwanza kuzaliwa ni wa kike, wa pili wa kike, yeye akawa watatu, lakini wa kiume.
Amina. Sawa. Sawa.
Sasa mapepo yalisema, yakasema ataona wakati ameokoka, Sisi tunasema huyu kafiri ameokoka, tukamtenga.
Sawa.
Kwa majini alisema ataona.
Wakaapa.
Wakapa kabisa kwamba kwa nini ameenda kuokoka, amekuwa mlokole. Na sisi kipindi hicho tulikuwa tujui kwamba ameokoka, kwa sababu tulimuita kwenye tambiko akawa haji.
Ndio.
Akawa anatuchenga tu, tunamwambia bana njoo kwenye tambiko, kwa sababu ilikuwa kawaida kila mwaka kufanya nini? Kufanya tambiko.
Kufanya tambiko.
Sasa tukashangaa yeye mwenzetu haji, akawa anatuchenga, kumbe ameshapokea wokovu. Sasa majini ndio akasema kwamba ameokoka kwa sababu yenyewe ni roho. Kwa hiyo yamemshambulia kiukweli mpaka ilipofika kipindi mimi ndio nilikuwa wa pili kuokoka.
Yameona.
Mimi ndio nikafuata baada ya kaka yetu huyu, mimi ndio nilifuata kwenye wokovu.
Sawa.
Kwa sababu tayari ameshafungua nini?
Lango.
Lango. Na hakuwahi kunihubiri. Ndio maana nazungumzia habari ya umuhimu wa lango.
Ndio ulikuwa unaenda kula kwake.
Yes, wakati nikiwa chuo cha ualimu, chuo cha afya, nilikuwa naenda kula kwake. Mpaka chuo cha ualimu nimesoma nikiwa naenda kula kwake.
Sawa.
Nakaa ghetto naenda kula kwake. Lakini nilikuwa ni basi tu kwa sababu nilikosa sehemu ya kwenda, kwa sababu tunaamini makafiri wanakula nyamafu, wanakula nguruwe, wanakula nini. Kwa hiyo basi tu nilikuwa nikifika pale muda wa kula naulizia hii nyama gani? Nani amechinja? Mpaka ni hoji ndio nakula. Kwa hiyo niliishi bila amani. Lakini hakuwahi kuniambia hata siku moja swala la wokovu.
Sawa.
Ni neema tu ambayo ilinichagua. Ila waliofuatilia shuhuda huko nyuma wanaelewa kile kilichotokea. Japo ilifika wakati kuna mafundisho fulani ndo akandanganya kwamba wanafundisha batiki na nini, kumbe anataka nikapokee nini? Neno la Mungu.
Sawa.
Nilipofika pale nakuta ni semina ya neno la Mungu inahusika na madhabahu, jinsi ya kuvunja madhabahu za ukoo, na sisi ndio zimetutesa hizo madhabahu.
Sawa.
Kwa hiyo tukiacha huko, nakuja kuzungumzia nini kwenye habari ya lango. Kuna kitabu ninacho jinsi ya kuombea mzaliwa wa kwanza, kumwombea mzaliwa wa kwanza kama lango kwenye eneo fulani kama nilivyosema.
Sawa.
Hata kwenye swala la utawala, akifanikiwa mtu mmoja kuwa mtawala kwenye familia, huyu ni lango, anaweza kuwavuta na wengine wote wakatoka wakawa watawala. Kwa hiyo ameshambuliwa sana kiukweli. Hata paka mimi nilipookoka siku moja nilikuwa nimelala, nilikuwa niko maeneo ya Manyovu, wale wanapofahamu Kigoma, pale Nyarubanda ndio nilikuwa nimefungua maabara yangu binafsi.
Sawa. Sawa.
Siku moja nilikuwa nimelala usiku, nikiwa sasa nimeshaokoka na kama mwaka mmoja na sehemu. Nimelala usiku, nikaoneshwa jeneza. Jeneza linaletwa nyumbani kule kijijini Kazura Mimba. Linaletwa nyumbani. Nikauliza hili jeneza ni la nani? Wakaniambia ni la kaka yako Frank. Nikaenda kweli kufunua hivi, nikakuta ni kaka amelala kwenye jeneza. Amelala kwenye jeneza. Nikasema kaka amekufa. Nikasikia sauti inaniambia, omba kataa roho ya mauti juu ya kaka yako. Kumbe kaka kweli alikuwa amelazwa, alikuwa ameshikwa tu na homa asubuhi, akasema aende maabara, akajaribu kupima, akachukua vipimo. Baada ya kuchukua vipimo akarudi, akaonekana hana malaria. Ikabidi achukue Alu na Panadol. Akarudi nyumbani. Hali ikazidi kuwa mbaya. Kumbe mpaka ule usiku hali bado ni mbaya.
Mbaya.
Lakini hajanipigia simu kwamba dogo kuna 1 2 3. Unaona muunganiko wa roho eh?
Yeah.
Ya, ndio unaona faida ya kuokoka. Unapookoka unapewa macho ya rohoni. Sio macho ya mwilini, macho ya rohoni. Maana yake utapewa maelekezo ya Mungu kwamba kuna shida hivi hata kama hujaambiwa. Kwa hiyo akaniambia kataa roho ya mauti, nikashtuka, niko kwenye maono, niko nanena kwa lugha. Nikaanza kumuombea, nikaambiwa sasa chukua simu mpigie ili na yeye amke kufanyaje? Kuomba. Nikampigia ikupokelewa. Nikachukua nikapiga shemeji ndo akapokea, nikamwambia amka, tukatae roho ya mauti juu ya mume wako. Tukaendelea kuomba na yeye akaamka. Anasema alivuliwa ile nguvu ikatoka. Akipata nafasi atakuja kushuhudia. Akavuliwa ile nguvu na ile alikuwa amevalishwa kama vazi, na hiyo imeshatokea mara nyingi sana. Ni ile jini lile ambalo lilikuwa linatesa ukoo, ambalo baba alitakiwa kufunga nalo ndoa. Ndio lilikuwa bado linatesa familia yote kama lilivyo hapa.
Nataka kumaliza.
Alikuwa kumaliza. Kwa hiyo akawa amepona. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na wakati mwingine tena alinusurika mara nyingi sana. Mpaka hii hatua ya juzi juzi hapa amepigwa wakati huyu mama anaenda hospitali na yeye ameanguka bafuni. Anampeleka hospitali, huyu ndo aliyempokea nikiwa mimi sipo kule.
Sawa.
Nikampa maelekezo ya bima za afya na nini, akampeleka, amempokea. Anatoka tu pale anaondoka, yuko kwenye pikipiki, akashikwa na yeye, akakumbwa na ugonjwa.
Sawa.
Kwa hiyo akaparalyze. Mpaka hivyo unavyomuona alikuwa ameparalyze upande mzima. Lakini hivyo ameinuka mpaka sasa hivi anatembea.
Amen, amen, amen.
Yes, anatembea, Mungu amemsaidia. Ndio hivi tumemtumia nauli, amekata passport, amekuja Dar es Salaam. Tutakuwa naye kwenye kongamano hapa pia na huduma zingine tutakuwa naye.
Sawa.
Kwa hiyo tumemwona Mungu akitutetea kwa kiwango kikubwa. Lakini mashambulizi yote kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Lakini mtie moyo tu mpenzi mtazamaji kwamba asiogope. Unapookoka usiogope kwa sababu utakutana na mashambulizi. Hapana. Cha msingi jitie moyo kwa sababu aliyekuokoa yuko pamoja na wewe.
Amen.
Hata kuacha. Mimi nimekutana na vita nyingi sana, lakini Mungu amenitetea. Barikiwe sana.
Amen, amen. Basi tuendelee tulipoishia pale jana.
Ndio.
Karibu sana mpenzi mtazamaji ambaye tunaendelea na chaneli yetu ya Davistar Mata Media, lakini pia na chaneli mbalimbali. Mungu akubariki ambao unafuatilia, usubscribe, share na kucomment. Tulikuwa jana tunaangalia imani, msingi ya imani hizi za Kiislamu na mtazamo imani ya Kikristo na mtazamo wa imani ya Kiislamu. Tukaona kwamba tusipopata maarifa ya kujua kutofautisha dini hizi itakuwa ni ngumu sana. Itafika kipindi watu wananaswa na mafundisho bila kujua. Jana tukaona tofauti za Yesu na Isa ibn Maryam. Tukaona tofauti kadhaa. Nitarudia kwa yule ambaye hajafuatilia na ninamsihi arudi pale nyuma afuatilie, kwa sababu kuna ataona pale tofauti kati ya Yesu Kristo na Isa ibn Maryam. Tuliona tofauti ya Yesu Kristo na Isa, tukaona ya kwanza ni kuzaliwa kwake. Kwanza jina, lile jina lina maana gani? Tukaona Isa ibn Maryam lile jina linamaanisha ni rangi ya nyeupe na nyekundu au zeruzeru, lakini Yesu Kristo linamaanisha Mwokozi. Kwa hiyo huu ni utofauti tayari. Kwa hiyo ile ni rangi ya nini? Ya zeruzeru. Zeruzeru ambayo ni mchanganyiko wa nyeupe na nyekundu ambayo inaleta kuwa zeruzeru au albino.
Ndio. Naam.
Lakini Yesu ni Mwokozi. Unaposema jina Yesu maana yake Mwokozi. Tuliona maandiko mbalimbali. Lakini pia tofauti nyingine tukaona kuzaliwa kwa Yesu. Yesu alizaliwa Bethlehem ya Uyahudi, lakini Isa alizaliwa chini ya mtende, mji wa Maka. Kwa hapa tunaona ni Saudi Arabia huu na nini, Mashariki ya Kati huko Uarabuni. Kwa hapa tunaona tofauti kwamba huyu sio Yesu.
Ndio.
Yule ni Isa na huyu ndio ni Yesu hapa ni Bethlehem. Na huyu ni Mwokozi, huyu ni rangi ya kichuguu cha ya.
Ndio.
Lakini pia tukaona tofauti nyingine ni kwamba Yesu, jina Yesu lina uwezo wa kutoa pepo. Yesu, ukitaja jina Yesu hata kwenye pepo linaondoka.
Ndio.
Lakini ukitaja jina Isa, pepo inaweza likupiga hata makofi. Tuna shuhuda mbalimbali.
Ndio.
Mpaka linacheka, unaweza kacheka kabisa likacheka. Na ndio maana jina Isa msikitini kulitaja ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Lakini ukilitaja jina Yesu hata kama unahubiri, uko kwenye mimbari unahutubu, utalichukulia tofauti. Kwa nini umelitaja jina la Yesu? Kwa nini usitaje Isa ibn Maryam? Kwa hapa tunaona ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa tuliishia hapo kwa jana. Sasa kuna mitazamo kadhaa ambayo nataka niangalie pia, kwa sababu kuna mitazamo kama mitazamo, kuna mikakati kama 12 hivi ambayo inaendelea duniani.
Sawa.
Tuliona pia Biblia ya Kiislamu, Biblia ya iliyotafsiriwa lugha ya Kiarabu, kutoka lugha ya Kiarabu kwenda Kiswahili. Kuna baadhi ya watu walitofasiri tofauti. Kuna watu kutoka Malaysia walikuja wakasema, dini ya Kiislamu yale yaliyoandikwa kwenye Biblia na huku kwenye Qur'ani ni sawa sawa. Wakasema Isa ni sawa na Yesu. Kwa hiyo huku wakiona jina Yesu, Isa, Yesu, wanatafsiri kwamba huku kwenye Biblia ya Kiswahili ni yani, kwenye Biblia ya Kiarabu ni Isa ibn Maryam. Tukasema hii hakuna. Kwa ilitengenezwa baraza mbalimbali. Mfano Simba Ulanga alikuwa miongoni mwa watu ambao walisimamia ubadilishaji wa Biblia hizi na kuzifuta.
Yeah.
Kwa zikatengenezwa Biblia ambazo ni kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu kwa lugha ya Kiarabu wengi wamekuwa wakiuliza hili swali kwamba sasa Yesu kwa Kiarabu anaitwaje?
Yeah.
Jana nilisema Yesu kwa Kiarabu anaitwa Yeshua, Yehoshua. Hata ukimtaja kwa Kiarabu ataitwa Yehoshua, sio Isa. Sio, maneno vizuri. Ukishaweka tena neno Isa umebatilisha, sio Yesu. Kwa hiyo imetengenezwa Biblia mbalimbali ambazo zina lugha ya Kiarabu na Kiswahili. Kwa hiyo watu wakiona jina Isa kwenye Qur'ani, kwenye Biblia za Kiarabu zile zilizotafsiriwa, hata Waarabu leo wameokoka. Akiona jina lile Isa aone ni tofauti, ajua kabisa ni tofauti na halina mamlaka ya kushindana na nguvu za nani? Za shetani na nguvu za giza.
Za giza.
Sasa katika mitazamo mbalimbali ilikuwa pia ni kulielewa lengo la Kiislamu katika Afrika. Tuelewe mamlaka na nchi, utawala wa sheria ya Kiislamu, mpango wa kusilimisha Uganda. Uganda iliwasha kutengeneza mpango kwamba Uganda yote wasilimu wawe Waislamu.
Uganda nzima.
Lakini pia Uislamu kulenga utawala kila eneo la maisha ya mtu, taifa na dini. Mfano nchi ya Tanzania, tunaona Tanzania bara ilikuwa inafika kipindi nataka iungane na Zanzibar kama ilivyo tulivyoungana. Ifike kipindi hata kidini iwe ni nchi ya kidini. Hata Gaddafi ndio ulikuwa mpango wake, mkakati kwamba nchi ya Tanzania iwe ni nchi ya Kiislamu. Ndio maana alikuwa analeta hadi misaada mbalimbali ambayo sasa hawezi kuzungumza sana misaada, ili lengo kukamata mifumo ya utawala.
Ndio. Sawa.
Lakini walikataa viongozi kwa sababu dini, nchi yetu hii ni nchi ya kidemokrasia ambayo inaamini mifumo yote ya kidini.
Ndio.
Sisi wa Tanzania tunaamini dini zote, kila mmoja kwa imani yake.
Ndio.
Inabaki tu ni mafundisho, akiyaelewa basi anabadili. Miaka 18 kisheria, kikatiba, una haki ya kuchagua dini yoyote kulingana na mtazamo wako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna mipango pia, mfano kwenye swala la vita ya kidini, swala la kuchinja. Tunapozungumzia swala la kuchinja, leo swala la kuchinja limelasimishwa ni kama ni swala la kidini pia,
Okay.
kwamba lazima dini fulani ndio ichinje. Sasa hivi tuko tunapambana na mahakama ya kadhi.
Sawa.
Ili mahakama ya kadhi ilikuwa inaletwa, bahati nzuri kwa neema ya Mungu, viongozi mbalimbali ambao wa kidini ambao wanaelewa dini, ambao wametoka kwenye Uislamu wakaingia kwenye Ukristo, walipigania kwa kazi sana, kwa nguvu sana. Kwa sababu watu wengine ambao ni Wakristo hawajui lengo kuu la mahakama ya kadhi.
Sawa.
Mahakama ya kadhi lengo lake kubwa ilikuwa ni kupitisha baadhi ya mifumo ambayo italazimishwa kwenye nchi ipitishwe Kiislamu, yani iende Kiislamu. Mfano miongoni mwake ni swala la kuchinja, na bado lina nguvu sana.
Sawa.
Japokuwa sasa hivi tumeanza kutengeneza mabaraza mbalimbali na kamati mbalimbali. Kuna baadhi ya maeneo sasa hivi wanaruhusiwa Wakristo kuchinja, ila wanakuwa na bucha zao.
Sawa.
Kwa hata ng'ombe mnaweka.
Okay.
Ya, sheria haijakataza. Na huwezi kunihukumu mimi kwa sababu simechinja kwa imani yangu.
Sawa. Yeah.
Ya, na wewe umechinja kwa imani yako. Wewe usinilazimishe mimi nifuate imani yako.
Sheria imeweka wazi hilo.
Sheria imeweka wazi. Kila mtu ana imani yake. Hata mpagani anaruhusiwa kula kipagani hata asipochinja. Ndio maana leo tunaona watu wanakula nyamafu. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Imani ya Kikristo, sheria yetu sisi ni kumwaga damu. Maana yake mnyama atoke nini?
Damu.
Damu peke yake. Sio, umeelewa eh? Lakini sheria ya Kiislamu na yenyewe inalazimisha kuchinja. Maana yake kuchinja ni kumwaga damu. Lakini wanataja majina ya imani yao.
Sawa.
Unapochinja unasema bismillahi Allahu Akbar. Maana yake hapo umetaja, humo ndani kuna siri nzito ambazo siwezi kuzungumza wazi. Kuna siri nzito sana.
Sawa.
Bismillahi Allahu Akbar. Na huku Biblia huku inakataza kuchinja kukihusianisha na miungu fulani na Mungu fulani.
Sawa.
Mungu wa Qur'ani pale anajulikana. Sio, umeelewa vizuri? Ukifichua huko ndani ni siri nzito.
Nakuelewa. Sawa.
Na ndio maana nilifundisha kipindi fulani kwamba majini yako 99. Na hata elimu faraki ukienda kusoma kabisa abjadi, elimu faraki majini yako 99.
Elimu farak.
Elimu faraki. Ili jini la 100 ni jini gani? Ni siri ndefu sasa.
Sawa.
Na kwa nini majini yanakubaliana na imani hii lakini imani nyingine ya Kikristo hayakubaliana nayo? Hapo kuna siri nzito. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa nini majini hata akimvaa mtu yanamlazimisha kwenda kwenye imani hii nyingine, lakini kwenye imani ya Kikristo hayakuruhusu?
Hayakwambii nenda kanisani ukaombewe.
Hawezi. Ushakusikia jini la kuambia nenda kanisani?
Haipo.
Tunakulazimisha nenda kanisani, nenda kafanya ibada.
Haijawahi kutokea.
Sio kitu hakipo.
Na haitakuja kutokea.
Na hujawahi kusikia Mkristo amekufa alafu mzimu unakuja kusema kwamba tunataka huyu mtu yani linakamata familia miongoni mwa familia, tunataka huyu awe mtu fulani na aende kanisani. Hicho kitu hakipo. Mizimu ikija ni kwa wale ambao wako nje nini ya imani ya Kikristo. Kwa utagundua kwamba kuna nguvu katika Ukristo inayopingana na majini. Na majini ni nini? Majini ni maagent, ni mapepo ambayo ni maagent wa shetani ambayo yaliasi mbinguni yakatupwa kuzimu na hayana msamaha. Hakuna jini lililookoka, halipo. Hakuna jini lililookoka. Majini yote ni mashetani na shetani hawezi kuokoka abadan.
Amina.
Tunaposema abadan, watu fulani waliwahi kunikosoa kosoa kwenye channel moja kwamba hii ni lugha ya Kiarabu. Kwamba abadan.
Abadan.
Abadan ni Kiswahili fasaha, kiko kwenye kamusi. Maana yake milele.
Kamwe.
Kamwe haitatokea. Sio, tunaelewana vizuri?
Yes.
Sasa hii mitazamo, watu wengine wanasema mitazamo hata hao wanaamini. Wanaamini kwamba hii ni imani sahihi.
Ndio.
Sasa imani ile inakubaliana na majini. Imani hii ya Kikristo haikubaliana na majini. Huu ni utofauti.
Yes.
Sio vizuri? Hapa naelezea mitazamo ambayo tofauti.
Ndio.
Sasa swala la kuchinja, Mkristo akila nyama iliyochinjwa kwa jina la Allah, huyu ni Mungu mwingine.
Sawa.
Maana yake, na watu wamenaswa sana wengi. Hata wakati tunafundisha pale, watu wengi niliwauliza swali. Niliwauliza swali kwa namna hii, nyie mnaelewaje habari ya kuchinja?
Sawa.
Mnaelewaje habari ya nini? Habari ya kuchinja.
Chinja.
Watu wengine hawaelewi, sasa ni kula tu, nimetakasa kwa damu ya Yesu.
Sawa.
Mali tumama kwa damu ya Yesu, hicho kitu hakipo. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza kama sisahau sura ya 5, Biblia inasema msile nyama zilizotolewa sadaka au vyakula vilivyotolewa sadaka kwenye miungu.
Sawa. Yes.
Sasa nisikize vizuri. Miongoni mwa vyakula vilivyotolewa sadaka kwenye miungu ni nyama iliyochinjwa kwa imani nyingine, au nyama iliyochinjwa ikiwa kuna ibada za makaburi au za mizimu.
Tofauti na
Sio vizuri?
Ndio.
Kuna watu wanatoa sadaka kwenye mizimu, wanaenda kufanya matambiko kama vile tulikuwa tunafanya.
Sasa ukila wewe Mkristo kile chakula, maana yake nafsi yako na wewe umejiungamanisha. Ukisoma Hesabu 25 fungu la kwanza mpaka la tatu, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, kisha wana wa Israeli wakaanza kuzini na wana wa Moabu. Kwa sababu gani? Waliwaalika wana wa Moabu kwenda kutoa sadaka, sadaka walizowachinjia miungu yao.
Yes.
Watu wakala na kucheza. Wana wa Israeli walialikwa na wana wa Moabu. Baada ya kuwa wana wa Israeli wamefika pale nchi ya Moabu wakiwa ni wageni. Kwa hiyo walialikwa kama wageni wapitaji, wanaelekea kwenye nchi yao ya ahadi. Wakakaa pale kwa muda fulani. Sasa wakakuta kuna tamaduni za kwenda kuchinja kila mwaka, kila miezi kadhaa. Sio unanielewa eh?
Nakuelewa.
Mfano dini iliyokuwa ya Kiislamu, kuna tamaduni ya kuchinja inaitwa Eid al-Hajj. Watu wanachinja mambuzi, wanachinja kuku, wanachinja ng'ombe, kwamba ni ibada ya kutoa sadaka ya damu. Ni ibada ile. Sasa leo ibada ya kuchinja hatuna. Au manabii na mitume baadhi wanaosema mpaka kwenye Ukristo wanasema kuna ibada za kuchinja kwenye madhabahu. Hizo ibada ni za kipepo na ni za kuzimu.
Amen.
Kwa sababu ukisoma Waebrania, nisome Waebrania hii hapa. Waebrania 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma ile nani Hosea, Hesabu, anasema kisha wana wa Israeli wakaanza kuzini wana wa nini? Wa Moab.
Wa Moab.
Kwa sababu gani? Walijiungamanisha nafsi zao na ile madhabahu walienda kuifanyaje? Kwa wao walikaribishwa tu kula chakula na kucheza.
Kushiriki.
Waliwacha pale chini ya mlima, lakini wana wa Moab walipanda mlimani. Wakaenda kufanya nini? Ibada. Lakini walipomaliza kufanya ibada walirudi kuchangia kula kile chakula.
Sawa.
Kumbe kilichowafanya kuwaungamanisha na Baali Peori, Baali Peori, miungu ile ya kule ya milimani, ilikuwa ni chakula walichokula.
Walichokula.
Na baada ya kula kile chakula ndio ikainuka roho ya uzinzi. Roho ya nini? Unaona madhara eh? Kumbe tayari wameshajiungamanisha na ile miungu. Nafsi yako inakuwa imeungana na nafsi ile miungu. Kwa unakuwa umejiungamanisha nafsi yako. Kwa unamwacha, unakuwa umemwacha Mungu wako. Ukisoma Yeremia 44:15 mpaka 25, Biblia inasema ndipo wanawake wakaenda kutoa sadaka kwa malkia wa mbingu. Wakaenda kufukiza uvumba, wakamfukizia uvumba malkia wa mbingu. Wakatoa sadaka za vinywaji kwa malkia wa mbingu. Malkia wa mbingu maana yake ni mapepo. Watu wanatoa sadaka kwenye miungu.
Ndio.
Sasa ukisoma kitabu cha Waebrania, sadaka ya damu ilishakwisha, haipo.
Haipo.
Yesu pekee ndio sadaka iliyotolewa pale msalabani. Mtazamaji na msikilizaji na mtangazaji, ni swala la aliyetolewa sadaka kati ya Yesu, kati ya Isa na Isaka. Kwa sababu Waislamu wanasema Isaka ndio Ishmaeli.
Okay.
Sio Isa na Isaka, Ishmaeli na nani? Na Isaka. Kwamba ile Eid al-Hajj ni sikukuu ya maadhimisho ya Ibrahim alipotaka kumtoa sadaka nani? Ishmaeli.
Ndio.
Kwenye Biblia Ishmaeli hakutaka kutolewa sadaka na Ibrahim. Haipo. Na kitabu cha kwanza ni Biblia, sio Qur'an. Hata ukisoma Qur'an 5:25, Surat Al-Maida 5:25 inasema wazi, hawahukumu bali waliopewa kitabu kabla yenu. Hawahukumu bali waliopewa kitabu kabla yenu. Ambao walipewa kitabu kabla ya Uislamu ni kina nani?
Kristo.
Wakristo. Pale chini imesema ambao ni wana wa Israeli. Wakristo ndio wana wa Israeli, sio Waislamu. Sio maneno vizuri. Na kwenye Biblia Waislamu ni Wafilisti.
Nakuelewa vizuri sana. Sawa.
Imezungumza wazi. Samueli wa kwanza 5. Mashehe wameanzia pale kwenye wanapatikana toka Agano la Kale.
Ndio.
Walikuwa ni Wafilisti. Sasa ukifuatilia ndani huko ndani Wafilisti walitokea wapi? Ni historia ndefu. Sasa huyu Ishmaeli huyu ni mwana wa Hajiri. Hajiri alikuwa ni Mwarabu aliyekuja kama mjakazi wakati Ibrahim ameenda Misri. Alipoenda Misri wakati wa njaa, Mungu amemwambia nenda Misri. Baada ya njaa kuisha akarudi, ilibidi aje na kijakazi akamsaidia kazi za ndani kama house girl.
Ndio.
Kwa huyu sio mama mdogo, ni house girl.
Ni mfanyakazi, msaidizi wa kazi.
Ni mfanyakazi. Watu wanasema ni mama mdogo, watoto wa mama mdogo Waislamu. Yule sio mama mdogo kwa sababu Ibrahimu alizini. Na ndio maana Mungu alimwacha Ibrahimu kwa kipindi kirefu. Ukisoma ile kitabu cha Mwanzo 17, ndio Ibrahimu anamtokea, Mungu anamtokea tena Ibrahimu. Anamwambia ukatubu, ukawe mkamilifu, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Akapiga magoti mpaka chini, akasujudu. Akalala, hakusujudu, alilala kifudifudi. Biblia inasema akalala kifudifudi. Kifudifudi si ndio hivi? Mpaka chini alilala, akanyosha miguu. Maana yake akatubu.
Hakusali, hakusujudu kama msikitini. Alilala kifudifudi, Biblia inasema. Ndipo Mungu akasema, sasa ninafunga agano na wewe. Katika uzao wa tumbo lako utajipatia mtoto ambaye atabeba agano na taifa kubwa, ambaye ataitwa Isaka. Tunamuona Isaka ndio mwana wa agano, na ndio huyu ambaye kwenye kitabu cha Mwanzo 22 anaenda kumtoa nini?
Sadaka.
Sadaka. Sasa Waebrania naomba tuiweke pembeni kidogo.
Sawa.
Naona mambo yanatiririka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwasome kile kitabu cha Mwanzo 22 kwanza kabla ya Waebrania 10 pale. Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Aya, tusome 17 ili pate mtiririko niliozungumza, si ndio?
Sawa.
Ibrahimu alipokuwa mtu wa miaka 99, Mwanzo 17 fungu la kwanza. Alipokuwa na miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Maana yake unapoambiwa uwe mkamilifu, maana yake kuna dhambi umeifanya huku nyuma, maana yake hukuwa mkamilifu.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Dhambi ni ipi? Ndio kule nyuma ukisoma kuanzia mstari wa 15, sura ya 15, unakutana na habari za Hajiri. Sara anamwambia tutakaa katika uzee mpaka lini?
Ndio.
Siuingie kwa kijakazi ukajipatia mtoto.
Upate mtoto.
Maana yake anaenda kuzini. Na watu wanasema na hata Ibrahimu alikuwa na wake wawili, sio nini? Hakuhalalishwa Mungu wake wawili au mke zaidi ya mmoja. Na ndio maana Hajiri Ibrahimu alipolala na Hajiri, Mungu akachukia. Sio, unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Hakumkubalia kuwa bi mdogo. Hii issue imekuwa shida hata mitandaoni. Nasikia huko Waislamu wanasema hata Ibrahimu alikuwa na wake wawili. Kwa hiyo sisi ni suna kuwa na wake wawili, watatu, wanne ni suna. Hata Muhammad alikuwa na wake sita ni suna. Huo ni uzinzi. Hatuwezi kupindisha maandiko.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hata Adamu na Hawa walikuwa wawili.
Ndio.
Kwani Mungu alikuwa hana uwezo wa kutoa wanawake hata wanne kwenye ubavu wa Adamu?
Hata 20.
Hata 50. Wangewafyatua fyatua hapo akasema wote ni wake zako. Mungu akufurahishwa. Ndio maana kwenye Biblia tuna nyakati kama nne za Biblia ambazo Mungu watu walipita. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba enzi zile Mungu alijifanya kama haoni, kama mjinga, ili ifike wakati awafikishie dini ya haki iliyobeba utakatifu, iliyokamilishwa. Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna wakati manabii walikunywa pombe, wengine wakafanya hivi. Sio kama Mungu alifurahia. Kwa sababu pasipo sheria usingemhukumu mtu.
Yeah.
Tunaona sheria inakuja wakati wa Musa. Toka enzi za Ibrahimu huku za Nuhu, enzi za Nuhu watu hawakuwa na sheria. Alikuwa tu anaongea Mungu na mtu mmoja mmoja kama mtume wake. Anamwambia waambie wanadamu kufanya hiki na hiki ni kosa mbele za Mungu. Kwa wale ambao watatii watapona, wale ambao hawatii wanaangamizwa. Ndio maana kipindi cha gharika, Mwanzo ile sura ya 6, watu walijichukulia wake wote waliowataka, wakajitwalia na binti wote. Mungu akakasirika, akasema nafsi yangu haitashindana na mwanadamu kamwe.
Yes.
Kwa sababu naye ni mavumbi na naye ni udongo. Ni nyama tu kama nyama nyingine. Ndio maana aliwaangamiza. Sasa watu wanasema Nuhu alikunywa pombe, si Rutu naye alilala na binti zake, si walimlewesha ndo akazini naye. Lakini ilikuwa sio mapenzi ya nani? Ya Mungu, alikasirika. Ndio maana akaona alete sheria.
Sio sheria.
Pabila sheria hakuna dhambi. Pabila sheria hakuna hukumu. Pabila sheria hakuna kosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa pale chini anasemaje? Nami nitafanya agano. Subiri pale mbele. Anasemaje? Ukawe mkamilifu. Ukishakuwa mkamilifu ndipo naweka agano langu.
Ndio.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi, hakusujudu hapa.
Ndio.
Akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Amen.
6, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana. Sio uzao wa nani? Sio uzao wa nani? Wa Ismaeli. Huu ni uzao wa Isaka. Nami nitakufanya uwe baba mataifa mengi, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu wako, Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugenini, nchi yote ya Kanaani na miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, ukija mstari wa 10 na twende mstari wa 21. Mstari wa 21. Bwana akamjia Sara kama alivyonena na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
Ibrahimu akamwita jina lake Isaka. Ndio huyo wa agano.
Mtoto wa agano.
Yule wa kijakazi Hajiri hakuwa wa agano.
Nje ya ndoa hiyo.
Yes. Ndio maana Mungu akasema nitakupa mtoto wa agano kwenye ndoa halali, kwa sababu yule ulizini. Hata kama nitafunga naye agano, sio agano takatifu la kuleta wokovu kwa wanadamu, kwa sababu Mungu alikuwa anafunga agano na Ibrahimu ili kuleta wokovu. Ndio unaona kwenye kizazi cha Ibrahimu, kizazi cha Isaka, kizazi cha Yakobo ambao ndio Israeli, tunaona wokovu unatokea. Anazaliwa Yesu. Hakuzaliwa kwenye kizazi cha Ishmaeli.
Yes.
Na ile agano la Israeli lipo hata kwenye Korani, wamepesti kule baadhi ya vitu.
Sawa.
Wanasema hawakupewa agano bali wana wa Israeli ambao ndio taifa teule mpaka leo. Na wokovu umepitia Israeli. Kwa hapa tunaona tofauti kati ya Isaka na Ishmaeli. Na ndio huyu kwenye kitabu cha Mwanzo 10:22. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria. Nani? Isaka, sio Ishmaeli.
Yes.
Sisi tunaelewana?
Vizuri sana.
Tuko pamoja eh? Kwa hapa tunaona alienda kutolewa sadaka kule mlimani ilikuwa nani?
Tuko pamoja. Isaka.
Isaka. Kwa hiyo Idil Hajj wanaoifanya wanasema kwamba Ibrahimu alienda kumtoa Isaka, nani Ishmaeli, mlima Moria, mlima Sinai, kwamba Ishmaeli anataka kumchinja mlima Sinai. Tena sio Sinai, hapo ulikuwa ni Moria. Mlima Moria, sio Sinai.
Ndio.
Sinai ulikuwa ni mlima mwingine enzi za Ibrahimu, za nani? Za Musa. Musa ndo alipanda mlima Sinai, wana wa Israeli wakajichafua roho zao. Kutoka 34 33 34.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hapa tumeona tofauti.
Yes.
Sasa zile Idil Hajj wanazozifanya, tulikuwa tunachinja. Lazima mchinje. Mnamwaga nini?
Damu.
Damu. Ile damu ndio maana leo watu wanachinja sana mambuzi. Sasa hivi kuna kule nilipokuwa, sasa hivi nipo Dar es Salaam. Nilipokuwa mkanda ya ziwa, maeneo yale ya Simiyu pale,
Simiyu
wameleta misaada watu kutoka Somalia, kutoka Oman, sio wapi, wanachinja kondoo kila siku. Karibia kila Jumapili wanachinja kondoo, alafu wanagawa, wanamwaga damu kwenye shimo, wanachinjia kwenye shimo fulani. Alafu wanagawa mbuzi zile. Yaani mbuzi mnachukua watu wawili mnakula nyama, mnagawana.
Ambazo zimeshachinjwa.
Zimeshachinjwa.
Nimesikia hata Mwanza pia hiyo.
Yes. Sasa Wakristo wanaenda kuchukua tu wanakula. Hawajui madhara yake. Unapokula ile nyama imetolewa sadaka, ile damu imeenda kwenye kuzimu, imeenda kuzimu. Maana yake majini ndio yanakunywa damu. Sasa hivi sio Roho Mtakatifu wala Yesu wala Mungu hanywi damu. Damu ni chakula cha majini. Ndio maana ukienda kwa mganga atakwambia leta mbuzi, leta kuku, leta njiwa, inachinjwa ile damu imetolewa kama kafara ili kuimarisha agano lako wewe na nini na ile miungu.
Yes.
Sasa ukila mnyama aliyochinjwa kwa nia ya nini? Ya kafara. Ukishamla wewe Mkristo, moja, umejiungamanisha nafsi yako na ile madhabahu. Pili, unakufa kiroho. Ndio Wakristo wengi wamezimishwa kiroho. Roho Mtakatifu akae ndani yako, anaondoka, utabaki ni mkavu.
Anaondoka.
Unamtafuta Mungu hutamwona. Lazima tuyafundishe haya ili kuwaponya watu.
Yes.
Lakini ukisema hivi watu wanatupia madongo, anatupia madongo bado ni wale wale. Anasema oh, msiseme kuhusu dini fulani. Hapana, lazima watu tuwafunulie ukweli. Wataujuaje ukweli ili uweze kupona? Lazima useme kwamba hapa kuna mapungufu, hapa pako sawa sawa.
Ndio, ndio. Ndio.
Waebrania tu tukaiangalia. Tuangalie hapa Waebrania. Kwa hiyo napenda niwaase watazamaji na wasikilizaji, usijaribu kula hizo nyama. Hata hitima, tulikuwa tunafanya hitima. Tunapika vyakula pale, wali, tunaalika watu, tunasoma hitima. Zile ni dua.
Sawa.
Zile dua tunazosoma za kuombea watu waliokufa kwamba warehemewe. Hata wenzetu wa Roman Catholic wanafanya hivyo. Waenda kuombea wafu.
Watu waliokufa.
Watu waliokufa, unawazoesha majina. Waislamu wanafanya hivyo hivyo. Na ndio maana hao wenzetu hawezi kumuona Mungu. Huwezi kuona nguvu ya Mungu kwenye makanisa hayo yanayofukiza maudi mauvumba, yanayoombea wafu, hakuna. Hizo ni ibada za wafu za shetani. Ndio maana huwezi kuona nguvu ya Roho Mtakatifu humo. Hata mapepo hawezi kulipuka, unaondoka unaingia na pepo lako unatoka nalo. Kwa sababu hakuna nguvu yenye utiisho.